Niffer ameamua kumtolea povu mwanamke ambaye alivujisha picha za ndoa yake. Kitu ambacho alikuwa hujui ni kwamba ndoa ya Niffer imefanyika Dubai, na alikwenda yeye na huyo mwanamume wake, lakini pia shehe wa kufungisha ndoa ambaye naye alikuja na mkewe. So mke wa huyo shehe ambaye amefungisha ndoa ndo huyo ambaye amevujisha picha za Niffer. So hapa Niffer anamchana huyu mwanamke akisema kwamba ana tabia mbaya, roho chafu.
Na njaa dada. Mume wako kaja kufungisha ndoa wewe, yani tabia chafu zimepitiliza. Unachukua mapicha kabisa, tunakwambia jamani, msirekodi, msichukue video. Wakati wetu wa kuonesha watu bado. Aya, Mungu kakuumbua mbea uliompelekea umbea akaposti mpaka namba zako za simu. Una lipi la kusema? Una lipi la kusema? Tabia mbaya, tabia chafu, kuharibu furaha ya watu. A private moment like that. A private moment like that unaenda kuisema kimbele mbele. Mbona hujaenda kusema ya kwako? Anyways guys, sijui niwaambieje, lakini leo sina furaha ya kuonesha sura langu hapa. Nafurahi kuona kwamba ungefunika kichwa mpenzi. Unakiona? Unaweza kunionyesha hicho kichwa unachoniambia nikifunike? Aya, jina la huyo mtu ngoja na kutumia namba. Ngoja na kutumia namba. Jamani, hii piko Eti pete sio nzuri sana kwenye kidole chako. Hii pete ni kodi yako ya mwaka na miaka 4. Hii pete hii unaosema sio nzuri kwenye kidole changu. Kodi yako hiyo miaka 4. Usinitake nikuseme vibaya. Kanunue kiembe upate na wewe wa kukutia pete. We koma we. Acha kabisa. Mume wangu amelala. Sitaki kuzungumza sana nikamwamsha. Niache. Pete nzuri sana. We, cheza na pete yangu we. Tazama. Mwanamke kidole, mwanamke kidole, mwanamke kidole, kidole na mwanamke. Halo. Ha. Unacheza wewe. Mwanamke, mwanamke kidole, mwanaume wangu jamani kafanya kazi haswa. Kanitia pete kwa udole, upete kwa udole, upete kwa udole, jamani upete kwa udole. Hebu ngoja kwanza, maanake hapa hamna mwanga. Ngoja kwanza nitafute mwanga kama utakuwepo, maanake niko Dubai. Haya sio mambo yangu, lakini kwa leo ningependa, ngoja. Tuko Dubai kama mnavyoona, hatuko sokoni, tuko Dubai. Tuko Dubai. Mnapaona Dubai jamani.
Niffer ameongea hayo wakati ambapo walikuwa live kwenye peji yake ya Instagram. Unafahamu tena masuala ya ndoa, baada ya kuwa amesambaa huko na yeye akaona hakuna haja tena kuendelea kuficha, akaamua kuposti kwenye peji yake ya Instagram. So anasema ilipangwa kwamba waje kutambulisha ama kuweka wazi baadaye, lakini inaonekana pengine mke wa huyu shehe ambaye amekwenda kufungisha ndoa ndio hivyo kaharibu mambo mapema sana. Na ubaya ni kwamba alimtumia hizo picha Juma Lokole, na Juma akawa amepost kwenye page yake ya Instagram conversation yake na huyo mwanamke. Kwa bahati mbaya akasahau kuficha namba. So nafikiri ikawa rahisi kwa Niffer kumjua ni nani mbaya wake, nani ambaye amevujisha picha za ndoa yake. Kumbe ni mke wa shehe ambaye ndo amefungisha hii ndoa, au sio? So ndio hivyo, mambo yanaendelea kuwa mengi sana huko social media. Lakini nikukumbushe kwamba kupitia blog yetu ama website yetu bado unaweza ukaendelea kusoma story kibao na kusikiliza vipindi vingine ambavyo labda huvioni hapa YouTube. Rahisi sana, tembelea www.sns.co.tz kuona vitu vyote hivyo ambavyo pengine unapishana navyo hapa YouTube, kwa sababu sio kila kitu tunakiweka hapa. Lakini hapa YouTube pia make sure kwamba umesubscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kila wakati.